Majina naitwa Farida Guyama Buzohela, ni meneja uzalishaji katika kampuni ya TANLAPIA. TANLAPIA ni kampuni inayojihusisha na ukuzaji, uzalishaji na uuzaji samaki aina ya sato. TANLAPIA ni kampuni ambayo inajihusisha na ukuzaji samaki kutumia teknolojia ya kisasa zaidi iitwayo IPRS, vizimba mfuatano. Ni system ambayo inatengeneza mazingira kama ya ziwani au kwa watu ambao wanatumia keji kule ziwani. Kwa hiyo TANLAPIA kwa sasa tunazalisha vifaranga 2,500,000 kwa mwezi na tunazalisha tani 35 kwa mwezi kupeleka sokoni. Kupitia TADB kama TANLAPIA tumeweza kunufaika ama tumeweza kupata faida kubwa sana kwa miundombinu, chakula, lakini pia kuweza kuongeza uzalishaji, kwa sababu kabla ya hapo kupata fedha za TADB uzalishaji ulikuwa uko chini sana, lakini kupitia TADB tumeweza kuongeza uzalishaji, tumeweza pia kuongeza ajira kwa vijana, kwa sababu kama uzalishaji umeongezeka hata ajira kwa vijana zimeweza kuongezeka. Lakini pia tumeweza kuongeza ajira kwa hususan kwa mama ntilie, wanakuja wananunua wale samaki wadogo wadogo wanakwenda kukaanga na kuweza kuuza.
Kanda Mashariki inahudumia miradi ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Ni mikoa mitatu, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani. Leo hii tuko hapa kwenye mradi wa TANLAPIA ambao ni mradi wa mkakati, na kama benki tunajivunia sana kuwezesha huu mradi. Huu mradi ni mradi ambao ulianza ukiwa shamba kama ambavyo wamiliki walisema, lakini kimsingi tunajivunia huu mradi kwa sababu ni mradi ambao unatumia teknolojia mahususi ambayo ni IPRS, ambayo ni In-Pond Raceway System. Mkifanya wastani kwa mwaka mzima ni karibia tani 420. Kwa hiyo utaona ni kama asilimia 0.1, bado tunaweza kufika hata 1%, lakini sehemu ya mkakati wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kuweza kufikia malengo ya serikali.
Na vifaranga vyenyewe ndivyo hivi mnavyoviona. Kwa hiyo yule ambaye mnampata kwenye sahani akiwa na gramu 350, safari yake inaanzia hapa. Tunakuwa na mayai, mayai tunaweka kwenye hizi jagi, inakuwa inategemea na stage, mayai yana stage gani. Kwa hiyo kila jagi kwenye hizi system hapa mayai yanakuwa na stage tofauti tofauti. Stage ya kwanza na stage ya pili yatakaa kwenye tenki moja, stage ya tatu na stage ya nne wanakaa tenki jingine, ili kuweza kuhakikisha uanguliwaji unakuwa uko vizuri na unakuwa haucontaminate nini pollution ya maji.